Hala wadau, huyu Ledama Olekina ni mjanja, kumbe nimekuta tu hata yeye ni mtu ovyo tu, anaingia kwa hizi mitego za Raila. So jana nimemwona akiwa kwa mkutano, sijui ilikuwa Kitale, ilikuwa wapi, akainua mlevi mmoja kutoka kwa mkutano akamweka kwa jukwaa, mara anasema atampee chakula, mara anasema atampee kazi. Naamini ya kwamba wewe ni seneta wa Narok, na Narok kuna vijana wengi sana wenye wako jobless. Sioni venye utaweza toka tu Narok uende mpaka Kitale uchukue mlevi kwa jukwaa sababu walikuwa wanapigana, ati umpeleke Narok umpe kazi, na yet kuna vijana wako Narok wako jobless wanahitaji kazi. Hakuna venye inaweza kuenda hivyo. Ni seneta wa huko kwao amchukue ampe kazi huko kwao. Huwezi toa mtu kule ametoka tunampeleka Narok ukampe kazi, na Narok kuna vijana wenye wanahitaji kazi. Nyinyi watu wa Azimio, wacheni kucheza na akili yetu. Unaona? Hii ni wakati hii matabia mko nazo zimepitwa na wakati. Hizo mapara mko nazo hapa hapa kwa mkutano saa zote zimepitwa na wakati. Ledama wewe, sasa sababu ulipewa kacheo kidogo pale kwa Senate, unakuja na mapara kila mahali. Wacha kutupima akili. Patia vijana wa Narok kazi. Kama uko na kazi yenye unaweza kupatia vijana, tangulia na vijana wa kwako. Huwezi tu kutoka hapa unaenda unachukua mtu kule unamchukua ati unamwambia unamlete Narok. Na yet kuna watu Narok wanahitaji kazi. Hiyo ndio ile Azimio mnatuambia. Hiyo ndio ile Azimio mnatuambia ya kwamba vijana wenye wako kwa kaunti yako huwezi wape kazi, unaenda kuchukua vijana kwa kaunti nyingine uwalete wafanye kazi kwako. Hiyo ndio ile agenda mko nayo kama watu wa Azimio. Wacheni kutupima akili. Kitu kingine, nikaona huyu mzee wenyu mwenye amechanganyikiwa amesema ati baada ya siku 10 watamarch kuenda State House. Sasa sikiza nikwambie Raila, wacha hata State House, march mpaka uende heaven. Hakuna kitu unaweza badilisha. Ruto ndio president. Hiyo ndio ile kitu unastahili kuweka kwa akili yako na ukubali. Ruto ndio president na habanduki ng'o. Umesikia? Ruto ndio president wa Kenya na habanduki ng'o. Hata ufanye maandamano, hata umarch mpaka State House, umarch mpaka mbinguni, umarch mpaka jehanamu, Ruto ndio president na habanduki ng'o. Hiyo ndio kitu unastahili kuweka kwa akili yako na uzoee mapema kabla hujapatwa na pressure. Hizi sarakasi na drama zenye mnafanya fanya kwa hizi mkutano zenyu, hizo ni vitu zilipitwa na wakati. Hakuna venye tu ati seneta mzima unaamka unachukua mlevi katikati ya watu unasema tunaenda naye Narok kumpea kazi, na yet kuna vijana Narok wanahitaji kazi. Tunajenga Kenya ama tunabomoa Kenya? Vijana wako Narok jobless, wanahitaji kazi, alafu seneta mzima wa Narok anasimama Kitale, anainua mlevi kwa ground mwenye hata amestaga mlevi, anamwambia naenda nawe Narok kukupea kazi. Ni kumaanisha Narok kuko na kazi, lakini huwezi pea vijana wa Narok kazi. Utaenda mahali pengine kwa sababu unataka shangwe na vigelegele, haleluya amen, ndio upatiwe, ndio umpatiane kazi. Uongo yako. Vijana wa Narok, msikubali hiyo ujinga. Msikubali ati mtu ataenda achukuliwe kwa kaunti ingine akuje apatiwe kazi kwa county government, na nyinyi vijana wa Narok mko jobless. Msikubali ujinga ya Azimio. Kama wewe Ledama Olekina kweli unapenda watu wa Narok, kama unapenda vijana wa Narok, tangulia kupea vijana wa Narok kazi. Vijana wamejaa Narok hapo kwa stage, kazi yao ni kugonga gonga madri, wapate 10, wapate mbao ndio waweze kusurvive. Vijana wako jobless na wako ready kufanya kazi kwa hiyo county, lakini wewe huwezi toka hapa ati kwa sababu unataka shangwe na vigelegele unaenda unainua mtu Kitale. Kitale na Narok ni wapi na wapi? Unaleta huyo mtu Narok ati unamwambia ati naenda na wewe Narok kumpea kazi kwa sababu unataka tu watu wakupigie shangwe na vigelegele. Hizo ni siasa zilipitwa na wakati. Ledama Olekina, wewe wacha kucheza na akili ya watu wa Narok. Vijana wa Narok wanakuangalia na wanakutazama sana. Patia vijana wa Narok kazi. Kama Narok kuko na kazi, patia vijana wa Narok kazi. Wacha kwenda kuchukua vijana kwa kaunti ingine unawaleta Narok. Hiyo ni ujinga, hiyo ni kitu ilipitwa na wakati. Hakuna venye unaweza sema Narok ita grow wakati vijana wa Narok wanateseka kutafuta kazi, na senator wa Narok anatoka Narok anaenda kaunti ingine anachukua mlevi anamleta Narok afanye kazi. Ya hiyo haiwezekani. Wacha tuache kudanganyana. Watu wa Azimio, kama hamna kitu ya kufanya mtuambie. Kama hamna kitu ya kufanya mtuambie. Hiyo kama hiyo ndio ile kitu mnataka kuambia Wakenya, hiyo ni vitu zilipitwa na wakati. Tafuteni kitu kingine ya kuongea. Mnasema mtamarch in 10 days, mtamarch muende mpaka State House. Tunawagojea.
Mumeimba State House, mumeimba State House, mumeimba State House, hatujai waona. Tunawangojea. Endeni State House. Muende State House, muende heaven, muende hell. Kitu ile imebaki ni ya kwamba Ruto ndio president and you can do nothing about it. Hakuna kitu mnaweza fanya na hakuna kitu mnaweza badilisha. Zoea Ruto mapema upungukiwa na pressure, sababu pressure itawapanda nyinyi mpaka mpate akili, kwa sababu style mnacheza na akili ya Wakenya nyinyi, mtaona moto ya mjaiona. Msikafikirie Ruto ati ni Uhuru mwenye mlikuwa mnambabaisha kidogo anawapea handshake. Ruto atawakalia tisa, mshangae wewe. Wewe Raila anajua, unajua Ruto ushafanya kazi na yeye. Ruto si Uhuru ati mwenye ulimtisha siku 2 akakupigia simu siku ati kuja tufanye handshake. Ruto atakukalia tisa bila, wewe utashangaa sana. Kitambo muamke kwa hiyo usingizi mko nayo. Mtakuwa mumezimia kitambo.